Ulipookoka hapo mwanzo, ulipenda sana neno langu, ulinishuhudia mbele ya mataifa, hukukosa ushirika, ulivumilia majaribu. Ona sasa matendo yako, nami nilikuinua. Mbona sasa wapoteza ushirika kati yangu na wewe? Maana matendo ya mwili hayana ushirika nami. Ni wapi nuru yako sasa na nguvu za Roho Mtakatifu? Upendo wako umepoa, umekuwa mvuguvugu. Bwana anataka turudilie upendo wa kwanza, upendo wa kweli usiochanganyika, usiokuwa na unafiki. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13, tukiisoma tutaelewa nini upendo ni nini. Upendo ni nini? Watu ambao walio na upendo wanaishi pamoja kwa umoja, hawana unafiki na wanafanya vitu vikubwa, maana hapo ndipo baraka za Mungu zinaonekana.
Wote ni wapendao, mimi nawakemea. Fanya bidii utubu, naja upesi. Hutacha kunichoma, hutacha kuniumiza. Fanya bidii utubu, naja upesi.